Shukrani nyingi kwa wananchi wa Dodoma, vyama vya siasa na wagombea. Sisi kama mkoa tuna dhamira ya kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa amani na utulivu wote. Na tulikaa na vyama vyote vya siasa kabla ya kuanza swala la kampeni, tukaongea na tukakubaliana, tukaja na kauli mbiu inasema uchaguzi salama kwa maendeleo ya taifa letu, tukiwa tunakubaliana kuwa kila mtu afanye matendo yatakayopelekea amani na utulivu na maneno ya amani na utulivu wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi, hata baada ya uchaguzi. Leo hii ni siku ya 7 tangu kampeni zimeanza. Wote tulioko mkoa wa Dodoma tumeshuhudia. Hatujapata changamoto yoyote, tukiamini kuwa inatokea kwa sababu wagombea walituelewa, vyama vya siasa vilituelewa, wanachama wa vyama vya siasa walituelewa, lakini wananchi wa Dodoma walituelewa umuhimu wa kutunza amani. Na hapa nisisitize, hii siku moja iliyobaki kila mtu aimalizie pia kwa kuendelea kutunza amani, lakini siku ya kesho ya kupiga kura kila mmoja atunze amani. Lakini tunafahamu wajibu wa kutunza amani kwa wananchi ni namna hiyo ya wao kunena na kutenda maneno ya amani, lakini pia kutoa taarifa wakati wowote wanapoona viashiria vya upotevu wa amani. Sisi kama mkoa, kupitia kamati zetu za usalama na vyombo vya usalama, tumeshajipanga kuhakikisha amani na usalama wa kila mwananchi wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nitoe hofu kwa kila mwananchi kwenda kupiga kura kwenye vituo bila wasiwasi. Lakini ikitokea kuna uvunjifu wote wa amani, sheria zipo na sisi tuwaambie tutachukua hatua. Naomba niseme pia kumekuwa na ongezeko la mwamko hasa wa wanawake kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi katika mkoa wetu wa Dodoma, katika ngazi ya mitaa na vijiji, wanawake 53 wamejitokeza kugombea nafasi ya uwenyekiti katika mitaa na vijiji, lakini katika ngazi ya vitongoji wanawake 207 wamejitokeza kugombea nafasi hizo. Huu ni kuonyesha kuwa angalau kumekuwa na mwamko sasa wa usawa wa kijinsia katika maeneo yetu. Tunafahamu ni wakati wa mvua, lakini tumeshajipanga vizuri sana kufikisha huduma, kusambaza huduma zote za uchaguzi na pia kupokea matokeo kwa wakati kupitia wataalamu ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa huenda baadhi ya maeneo hiyo kesho tukaanza kupokea, lakini nafikiri mambo mengi sana mengine ya kisheria na kikanuni wako watu ambao ni maalum kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Sisi wakuu wa mikoa tuna majukumu mawili makubwa katika uchaguzi. Kwanza ni amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi, lakini la pili ni kuhakikisha wananchi wote waliojiandikisha wanaenda kupiga kura, yani kutoa hamasa. Tunajua iko Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inayo dhamana ya kusimamia uchaguzi huu, lakini wako wakurugenzi wa halmashauri majiji ambao pia wana dhamana kama wakurugenzi wa uchaguzi kwenye maeneo yao.